Taili Charles, niko na mtoto wangu anaitwa Baraka Peter.
Ndio. Ndio.
Wakati nimekuja kwenye madhabahu hii, kwanza niliweza kusikia taarifa za madhabahu hii kwenye redio, nikaona ni vyema nije nijiungamanishe hapa.
Aha. Ah.
Wakati nakuja hapa nilikuwa sina kitu kiasi kwamba hata sadaka nilikuwa sina.
Ah.
Lakini Mungu wa madhabahu hii anatenda mambo ambayo hakuna mahali popote anaweza akatendeka.
Ndio.
Nimemwona kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mtoto wangu. Sasa baada ya kugundua kipaji chake ni mpira, na yeye akawa ananiambia kila siku, mami, mimi sitaki kucheza mpira hapa, nataka nicheze nje ya nchi.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu, mimi nitafanyaje? Sina ndugu yoyote Ulaya wala nchi yoyote. Sasa nitafanyaje? Lakini ndio ikaja hiyo redio ya Arise and Shine, nikaanza kuifuatilia.
Ndio. Mkiwa wapi? Hapa hapa eh?
Ndio nikiwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Basi baada ya kusikia madhabahu nikasema ngoja nije niandike maombi. Niliandika maombi 12.
Ndio.
Na nakumbuka wakati nimeandika maombi 12 nilikuwa kwenye mazingira magumu sana, sikuweza kuyatolea sadaka.
Ukaandika maombi 12.
Nikaandika. Baada ya ombi langu la kwanza niliandika nataka mwanangu apate trial kutoka nje.
Ndio.
Sijui itatoka nchi gani, lakini nachotaka apate trial tu na hiyo kutoka nje, lakini asiitwe yeye kwenda nje kwa sababu mimi sina uwezo wa kumpeleka yeye nje.
Kutoka nje.
Kwa sababu tulishaingia huko kwenye Google kwenye nini kuangalia hizo academy, walikuwa wanatuambia mamilioni mia, mamilioni mengi sana ambao mimi sina uwezo huo.
Ah.
Basi nikasema Mungu wa madhabahu hii atanitendea.
Aha.
Baada ya kuandika tu hilo ombi, nimekuja kanisani wiki hiyo hiyo, nimekuja kanisani, mwanangu kuna nani mmoja alikuwa anaishi kwenye academy.
Ah. Ah.
Akanipigia simu akasema, mami, nimeingia Instagram, maana nilimpa simu.
Ndio.
Akasema nimeingia Instagram naangalia vitu vyangu vya mpira, nimeona kuna clip imerushwa. Nikamwambia clip inasemaje? Akasema ngoja nikutumie. Nikamwambia mimi niko kanisani, nikitoka nitaiangalia. Basi wakati ibada imeisha, nimetoka niko pale kwenye uwanja.
Ndio.
Nikampigia simu, nikamwambia mwanangu, hiyo clip? Akasema umeshaifungua? Nikamwambia sijaifungua, hebu nielezee kwanza. Alivyonielezea nikamwambia mwanangu sio matapeli. Akasema mami, si umesema upo kanisani, ni kitu cha ukweli.
Ah.
Nikamwambia haya, kwa hiyo umeona kuna Watanzania ama ni watu gani? Akasema kuna namba mbili, ya Marekani na ya Mtanzania.
Ah.
Nikamwambia nitumie hizo namba, mimi sitaki kuangalia hata hiyo clip. Akasema vizuri uiangalie afu na wewe u make decision. Nikamwambia sawa. Baada ya kuiangalia ile clip nikakuta kule kuna namba mbili.
Ah.
Nikaipiga ile ya Mtanzania ambayo ni ya Tanzania code namba yake.
Ah.
Nilivyopiga akapokea kijana tu mdogo, maana ananiita mimi mama pia.
Ah.
Nikamuuliza, akanambia kwamba ni kweli kuna trial inakuja, ni Drum Soccer kutoka Marekani.
Ah.
Hiyo ni academy kubwa kule Marekani, kwa hiyo wanakuja hapa kwa ajili ya kutafuta watoto wenye vipaji.
Ah.
Nikamwambia mimi na mtoto lakini anacheza, alikuwa kwenye nani shule moja, kwa hiyo nataka aje afanye majaribio.
Ah.
Akasema usimuona tangazo limeandika hapo unatakiwa ulipe dola 35.
Ah.
Nikamwambia hakuna shida, wakati huo sina hata hiyo dola 35 ambayo ni kama elfu themanini sabini kwa siku zile.
Ah.
Basi akaniambia nitume picha za mtoto.
Aha.
Nikamtumia. Mimi napenda kukaa na picha za mtoto wangu, kwa hiyo nikamtumia. Baada ya kutuma tu zile picha akasema mama, namuomba huyu mtoto aje haraka sana. Trial itafanyika, akanipa tarehe kila kitu. Siku ya trial, kabla ya trial nikaja tena hapa. Nikaja kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuja hapa kuomba, lazima nirudi tena hapa kumshukuru Mungu ili aendelee tena kufanya mwendelezo wa hiyo nani ya mtoto wangu, ndoto ya mtoto wangu kufikia, kufanikiwa.
Kufanikiwa. Ndio.
Basi nikaja nikamshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu nikabeba mafuta na maji. Kwa hiyo mtoto wangu akawa anaogea mafuta na maji. Siku ya trial nakumbuka kulikuwa kuna madhabahu ya wafanyabiashara na wafanyakazi.
Na wafanyakazi. Aha.
Mimi nilihamisha hii madhabahu hapa nikaipeleka uwanja wa Taifa ambako ulikuwa unafanyia mwanangu trial.
Ulipeleka uwanja wa Taifa?
Nilipeleka, haikuwa hapa, nyinyi mliona iko hapa, lakini mimi kwenye maombi nilishaihamisha. Nikaipeleka pale uwanjani kwa sababu mwanangu aliniambia wacheza mpira huwa ni wachawi sana mami, kwa hiyo inatakiwa maombi ya nguvu sana.
Aha. Ndio. Aha.
Nikamwambia sawa, mimi nimeshahamisha madhabahu iko hapo uwanja wa Taifa, kila atakayekuja na uchawi wake wa aina yoyote hautafanya kazi.
Ah.
Kati ya watu ambao watachaguliwa kwenye hiyo trial na wewe utakuwepo mwanangu.
Ndio.
Akanambia amen. Kwa hiyo alioga mafuta ya upako, akapaka njumu zake mafuta ya upako, kila kitu chake cha kuchezea tulipaka mafuta ya upako.
Ndio.
Maji ya upako nikaenda nayo uwanja wa Taifa, nikamwaga pale uwanjani.
Ulienda nayo?
Kamwaga.
Nilipofika pale nikamwambia mwanangu tumwage ya maji tukomboe uwanja wote.
Aha.
Tukamwaga yale maji. Tulivyokomboa ule uwanja wote, nikamwambia sasa tukiwa hapa kunywa tena maji ya upako.
Ndio.
Alafu nikampaka tena mwenyewe mafuta, nikamwombea.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu nenda. Akanambia mbona nasikia kama sijui najisikiaje. Akanambia ngoja nikanunue Big G ili inipe confidence.
Ndio.
Akanunua Big G, ile Big G nikaitakasa pia kwa yale mafuta ya upako.
Aha.
Walivyoitwa raundi ya kwanza, yeye ndo alikuwa kundi lake wana umri mdogo, yeye na yeye alikuwa kwenye umri mdogo zaidi. Walivyoitwa kundi la kwanza kwenda kucheza, nikaona kocha kila saa anamfuata mwanangu. Nikasema Mungu wangu, mbona kocha anamfuatafuata huwa anafanya makosa? Maana mimi sijui mpira. Nimeanza kufuatilia mpira, nimeanza kufuatilia baada ya mwanangu kuonyesha hiyo nani yake.
Hujui mpira.
Basi nikasema mbona anamfuatafuata sasa, kila saa anaenda anaandika. Kila saa anaenda anaandika. Nikasema sijui nini. Nikamwambia mimi Yesu nakuachia tu wewe. Mimi nishaomba, madhabahu iko hapa, kila kitu utafanya wewe. Ametoka raundi ya kwanza, akaingia ya pili, akashinda. Ya tatu akashinda. Matokeo wakasema hatutoi mpaka tarehe, ilikuwa tarehe 2 ya mwezi unaofuata.
Ndio.
Kwa hiyo tunashindwa kutoa kwa sababu walikuwa watu 100. Wanaohitajika ni watu 20 tu na cream watatu.
Watu 20 tu
Watu 20. Watatu ni wale cream ambao watalipiwa kila kitu, watatoa hata pesa.
watalipiwa kila kitu.
Hao watatu watalipiwa kila kitu. Lakini hao 17 watajilipia wenyewe gharama, lakini watasaidiwa kwa usaidizi wao wenyewe Dream Soccer. Basi tukatoka na hivyo, lakini katika maombi yangu niliandika kwamba nataka mameneja, makocha nani wamkimbilie, yani wamtake, kwa sababu mimi sijui mambo ya mpira, apate meneja.
Ndio.
Wakati tunatoka hivi getini, tumeshatoa email na kila kitu na namba ya simu. Tunafika tu hapo hivi mbele, yule meneja ambaye ndio amewaleta wale Dream Soccer hapa Tanzania akanambia, mama, mama njoo. Nikaenda. Akanambia, mama, samahani, nimemfuatilia mwanao toka mwanzo na zile picha ulizonitumia wewe ndio ulinitumia. Nikamwambia ndio, niliziona. Mimi mwanao kama Dream Soccer hatamchukua, nitamchukua mimi. Nataka niwe meneja wake.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi baada ya pale mimi nikamwambia tu sawa, kwa sababu ndio kitu nilichoandika hapa kwenye maombi. Niliandika apate meneja na wamkimbilie.
Ndio.
Basi nikamshukuru Mungu, tukaondoka na mwanangu, tukasubiri matokeo. Lakini wakati tunasubiri matokeo tunajiungamanisha na ibada hapa, lakini nakomboa familia.
Ndio.
Siku ya matokeo tulikuwa tunasubiri matokeo tutumiwe kwa email, tukawa kuna komboa familia, muda umefika. Mwanangu akanambia, mami, leo toka asubuhi mpaka sasa hivi, maana huwa ana kawaida ya saa 10 anaamka anaenda jogging, anarudi, anaenda kwenye shule, anarudi, afu anaanza shughuli zake nyingine, jioni tena anaenda mazoezini. Sasa ile jioni alivyoenda mazoezini anarudi, sema mami, bado hujapata email yoyote? Naambia mwanangu sijapata. Akasema hapana, huyo ni shetani, mimi nimeshatumia matokeo yangu.
Aha.
Kwa hiyo we mama subiri, tuwashe komboa familia. Tukawasha redio. Wakati tunaanza tu maombi, yani hapo nani mtumishi wa Mungu amesema, nakumbuka alisema neno Isaya 54. Na hilo neno mara nyingi mtumishi wa Mungu anapenda kulitumia kwenye watoto wanapotaka kurudi mashuleni.
Aha.
Kwaona mimi huwa liko sana kichwani mwangu na ndio nalolisimamia.
Watoto wenu watafundishwa na Bwana.
Yes.
Aha.
Watoto wetu watafundishwa na Bwana na wataenda kuishi kwenye nchi ambazo hazijawahi kukaliwa na watu.
Ndio.
Na mimi namuunganisha mtoto wangu akakae kwenye nchi ambayo familia yote uko wote hamna mtu amewahi kukanyaga. Kwa hiyo wakati tunafanya hivyo kidogo mwanangu ananiambia sikia simu imeita, kuna message. Nikamwambia sasa tuko kwenye komboa familia tumalizie. Akasema mimi tumalizie, wakati anasema tushukuru ndio tutashukuru na hilo, kaangalie. Naangalia nakuta email, congratulations Baraka Peter, welcome Marekani. Basi Marekani.
Welcome. Ah, hallelujah. Aha.
Basi tukashangilia, hata hujamaliza maombi yenyewe, komboa familia inaendelea.
Ukaanza kushangilia.
Sisi tumekatisha, tuko na vurugu za furaha.
Kumbe kuna watu mnakuwa na vurugu nyumbani. Wakati mimi naendelea na maombi, je, mnashukuru, mnashangilia. Na iwe hivyo katika maisha yako, ukashukuru Mungu katika maisha yako. Aha.
Basi baada ya pale sasa tukasema kwa sababu tunatakiwa tuje kanisani tusimwambie mtu, kwa sababu Mungu saa nyingine anataka usiri sana, na ndio maana anatuambia tunamuomba atufundishe kunyamaza. Tukanyamaza. Ilikuwa kesho yake kuna ibada, tukaja hapa kwenye ibada tukamshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu tukalifunika kwa damu ya Yesu ili lisiharibiwe.
Aha.
Sasa nikaamua kumtaarifu babake rasmi.
Ndio.
Sasa babake niliandikaga hapa maombi kwamba nataka babake afanye kila kitu kwa ajili ya mtoto wake katika yale maombi yangu 12.
Ah. Ah.
Nilivyokuja sasa kushukuru kwa hilo jambo, nikaomba tena kuwekea msisitizo kwa kutoa sadaka.
Ah.
Nikampigia simu nikamwambia mtoto 1 2 3 4, akasema sawa, Mungu mkubwa.
Ah.
Nikamwambia kwa hiyo inatakiwa nani, kuna wameandika hapa kuna $1,000 na mimi sina hiyo $1,000.
Ndio.
Akasema du, haina shida, nitakupa hiyo hela. Hakuongea maneno mengi zaidi ya kumwambia tu Mungu asante kwa ajili ya mtoto wangu. Kumbuka hapo alikuwa hayuko karibu sana na mtoto.
Aha. Ndio.
Basi baada ya hapo ndo safari ya mtoto ikaanza hapo. Tukaanza kufuatilia, tukaambiwa tufuatilie passport.
Ndio.
Kabla kuja kwenda kwenye kila point lazima nije kwanza hapa niripoti, niandike maombi yangu, nitoe sadaka yangu, ndio nikafanye hicho kitu ambacho nataka kwenda kukifanya.
Ah. Ah.
Kwa hiyo nikaja hapa nikaandika maombi, nataka nipate passport kwa njia rahisi sana. Nikapeleka maombi yangu, nikaleta hapa, nikapeleka maombi ya passport. Yaani siku tulioenda, kwanza waliniambia tu we, make jina lake la mchezo anaitwa Preto. Akasema Preto, nani mwache mtoto wako hapo?
Ah.
Usio na wasiwasi, ameshapata passport. Nikashangaa, maana nilikuwa natetemeka.
Ah.
Nikashangaa.
Hai.
Akasema aende tarehe fulani pale mjini akachukue passport yake. Ilikuwa ndani ya siku 14. Kwa hiyo hakuulizwa maswali. Tumepita hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaja hapa tena nikamshukuru Mungu.
Ndio.
Hatua iliyofuata ni wale watu invite sasa.
Kuwapa visa.
Kwa ili tufuatilie visa.
Ndio.
Nikaja hapa tena nikaandika nataka nipate mwaliko haraka, wasichelewe chelewe, kwa sababu nataka mwanangu aondoke mapema akiwa bado umri wake haujakua.
Ah.
Basi nikaandika maombi hapa. Baada ya kuandika maombi hapa wakatuma mwaliko. Siku niliandika maombi, nakumbuka wiki hiyo hiyo ndio mwaliko nao ukatumwa.
Ah. Aha.
Ulivyotumwa mwaliko nikaenda pale ubalozi wa Marekani. Hapo sijawahi kwenda balozi yoyote. Yaani hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kwenye hiyo balozi ya Marekani.
Ndio. Ah.
Nimefika tu pale nimekuta security akanambia, mama unataka nini? Nikamwambia nimekuja 1 2 lakini sina nachojua chochote. Akaenda akachukua kikadi pale dirishani akanipa, akanambia ingia kwenye hii nani website hii hapa utapata form zote. Nilivyotoka pale nikaenda kufuatilia form, ujazaji wa form.
Ah. Ah.
Kwa hiyo yule askari aliniconnect na mtu wa kujaza form. Zilivyojazwa tukaambiwa tukalipia, akapata mwaliko sasa wa kwenda kufanya interview. Alipoenda kufanya interview, niliandika maombi matatu ambapo mtumishi wa Mungu alisema tuandike maombi matatu. Niliandika nataka mwanangu apate visa kwa njia rahisi tena ya muda mrefu, alafu aulizwe maswali matatu tu.
Ndio.
Swali la jimbo gani, anaenda wapi, jimbo gani, majina yake na anaenda kufanya nini, ambao ni rahisi kwake kuyajibu.
Ah. Ndio.
Ndivyo alivyoulizwa na yule dada pale aliyemuuliza alimwambia, ongera nakupa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo jibu.
Ndio hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Tayari. Na wewe mambo yako yafunguke kirahisi. Aha.
Baada ya kupata sasa visa ya mwaka mzima, tukamshukuru Mungu, tukaja hapa kumshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, sasa ikawa mchakato wa nauli, kwa sababu kumbuka yeye ameshinda kwenye ile kundi la watu ambao wanajilipia kila kitu.
Ah. Ndio.
Nikamrudia baba yake, nikamwambia, babake akafurahi kwa sababu hata kwenye visa alilipa yeye baba yake.
Ah.
Akasema sasa haina shida, tunatakiwa tufanye nini? Nikampa vitu vinavyotakiwa. Na viongea hapa sasa, mwanangu anaondoka tarehe 12 ya mwezi huu, Jumatatu ile kule ya wiki ijayo.
Aha.
Anaondoka na Qatar, Air Qatar, na anashukia San Francisco.
Aha. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Oh, furahi mama. Nani amekutendea?
Kristo.
Kijana wako ataenda kustawi.
Yesu. Amen.
Kikubwa kwako kijana, shika neno la Mungu. Umeamini?
Naamini.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu na mtoto wake umemtendea. Utukufu ni wako in Jesus name. Asante kwa ajili ya kijana huyu, na achilia nguvu na upako na neema ya kutembea naye, na malaika wa Mungu atakulinda na kukufanikisha. Mighty name of Jesus, I bless you. Amen. Muwe na amani. Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.